Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nimekuja kugundua serikali hii hapa ya Ruto, watu wake wanakula rahisi sana, eh? Ehe, sasa wangapi hapa? Okay, Farouk sio mgeni kwa watu ambao wanafuatilia siasa za Kenya. Farouk ni PA wa William Samoei Ruto, na sasa hivi kwa wale ambao wanafuatilia by election campaigns ambazo zinaendelea huko Western Malava, I think Farouk ndo anaongoza kwa sababu yuko huko almost kila siku. I think kwa upande wake kitu ambacho waga kinaonekana ni kwamba alipewa hiyo Malava akaambiwa wewe deliver sasa. Piga hiyo Malava ikiingiana, kuna namna vitu vitakuwa. So Farouk amekuwa akijihusisha sana na mambo mengi tu ya kisiasa, na mwaka 2027 inaonekana hapa kuna nafasi anatafuta, and kwa kinachoonekana haitakuwa kazi ngumu kwa upande wake, kwa sababu kitu cha kwanza ni Rift Valley, kitu cha pili ni mtu wa karibu sana wa William Samoei Ruto. Kwa hiyo ndo tunazungumzia maswala ya deep state na nini na mambo kama, unajua watu kama hawa huaga wana hiyo advantage ya kufanikiwa kushinda, wachana na stori za kupiga kura ama nini. Yani watu kama hawa, na ninaposema hivi watu wanatakiwa kuwa wanaelewa. Unajua sio issue ya kuficha ficha kwamba hawa ni watu ambao wakiamua kuchukua watachukua, umenielewa? In fact hata sidhani kama kuna mtu anaweza akasimama naye unless ni mtu ambaye pia anataka tu kutest aone mambo yanaendaje. So Farouk, nina taarifa yake hapa, and after years of quietly pulling strings behind the scenes, President William Ruto's long-serving personal assistant Farouk Tegut Kibet has finally stepped into a political arena, and his target is clear. The powerful aide has announced that he will be vying for the Turbo parliamentary seat in the 2027 general elections, ending months of speculation about his next move. Speaking during a local event in Uasin Gishu, Farouk said it's time to serve the people directly had come after decades of shaping leadership from behind the curtain. Screenshot from the source captured the moment that sent ripples through the county's political circles. Farouk, one of the most trusted men around the commander-in-chief, is known for his no-nonsense style and his deep influence within State House. Yani huyu usipoongea naye vizuri, kuona Ruto inakuwa ni mtihani. Tena physics practical. His decision to contest the Turbo seat, President Ruto's home constituency, has now unsettled local political heavyweights who had already declared interest in the same seat. Hata wewe utasimama naye kweli hapo? Insiders believe his move could reshape Uasin Gishu political landscape, consolidating power within Ruto's close-knit circle, having been a key player in multiple election campaigns and a mentor to many within the ruling coalition. Farouk's candidacy automatically carries the weight of state house influence, something few opponents can match. His declaration is being viewed as both a reward for loyalty and a test for his grassroots appeal. Turbo constituency, a political charge region with strong loyalty to the president, is expected to witness one of the most watched parliamentary battles of 2027. Political observers say Farouk's entrance could tilt local alliances and redefine how inner circle politics play out in the Rift Valley ahead of the next election. Whether he wins or not, his presence in the race guarantees fireworks and renewed attention on men and women surrounding the country's top office. Unajua watu kama Farouk nao ukianza kushindana nao mzee, hapo kifedha itakuwa ni vigumu sana, alafu watu wako loyal sana kwa vyama na watu wao. Kwa hiyo inaweza ikawa vigumu kwa mtu ambaye anasimama naye kufanikiwa. So kabla hata sijaongezea mawili matatu, taarifa hii hapa naomba iwafikie team Double Updates na wageni ambao wanatamani kuungana na sisi kwenye safari hii hapa. Kwa hiyo tazama, alafu ndo tumalizie. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, Tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes. Mhm.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini Hatuwezi tukawaachilia, si ndio?
Yeah, sure. Very true.
Lili?
Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Asanteni sana wote ambao tayari waliguswa na wakachangia. Kwa ndugu zangu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na hawajafanya kitu, kupitia details ambazo zipo kwenye screen unaweza ukafanya kitu, hasa wale ambao wako mbali. Kwa wale ambao wako karibu, it's very simple. Unaweza ukanunua tu chochote ambacho unaweza ukawanunulia watoto hawa, nipigie simu. Wale ambao wako within Nairobi nikuje, or kama uko mbali na unaweza ukaweka kwenye gari ifike Nairobi, nitaenda kuchukua. At the end of the day, the most important thing ni hawa watoto wapate kitu msimu huu hapa wa Christmas. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuwashika mikono watoto hawa, there is no problem. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now tumalizane na Farouk. Farouk, kama tu nilivyokuambia, of course, chama cha UDA Rift Valley, hatuna kitu kingine tofauti na kusema kwamba watafanikiwa. You understand? Mtu kama Farouk atafanikiwa. And nimeona watu wengi hawamtaki and I'm like, hawamtaki lakini bado atachukua tu. Wanaomtaka ni wale ambao ni wakwao wa nyumbani huko. Obvious watampigia kura kwa sababu itaonekana ndo mtu wa karibu wa Ruto, amemsaidia Ruto moja mbili tatu, so inakuwaje, mbona asipewe na mambo kama hayo? Umenipata? Eh? So this is something ambayo itaingiana, yani hata mtu akatae au akubali, hii itakuja tu kuingiana and washajipanga hivyo, so tunasubiri tu kuona itakuwaje. Kusimama naye ni riski kidogo kwa wale ambao labda wanaweza kusema, ah, mimi nasimama naye huyo, nipambane naye, itakuwa ni vigumu sana kiukweli, tusidanganyane. But ndo aina ya viongozi ambao tunao, and I think the reason why watu sometimes pia wanamreject ni kwa sababu ya namna vitu vinavyoonekana. Yani okay, there is nothing special. Okay, kwa watu unajua, kwa Ruto sawa, ni rafiki wake, ni rafiki yake sorry, na labda kuna vitu ambavyo wao wanajua, but kwa sisi kama wananchi hatuoni like okay, huyu mtu ana deserve sawa, hakuna mtu ambaye deserve, lakini yeye mpaka anakuja kutafuta ile nafasi, historia yake inasemaje, kafanya nini na nini na nini ambayo inaweza ikafanya mtu aguswe na aseme ana deserve huyu mtu nafasi ya ubunge na mambo kama hayo. Kwa hiyo wacha tuone namna vitu vitakavyokuwa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.